بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabii Allah Lut alayhi salatu wassalam. Na mara ya mwisho kukaa tulikuwa tumeanza kuzungumzia adhabu iliyowateremkia watu wa Lut. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kuhusu kisa cha Lut alayhi salatu wassalam katika sura kadhaa katika kitabu chake. Miongoni mwa sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alieleza kwa kifupi kisa cha Lut, Suratul Qamar. يقول الله سبحانه وتعالى: كذبت قوم لوط بالنذر. قوم يا لوط nao walikadhibisha waonyaji. Inna arsalna alayhim hasiban illa ala lutin najaynahum bisahar. Hakika sisi tuliwapelekea kimbunga cha vijiwe isipokuwa watu wa Lut, wafuasi wa Lut, hao tuliwaokoa karibu na alfajiri. Na hii yasomeka hivi: najaynahum bisahara. Kuna jamaa wasema sihir yafaa katika Qur'an, uchawi. Kwa dalili gani sema najaynahum bisihir? Najaynahum bisihir kitia kasra. Afungua Qur'an uangalie imeandikwa nini. Najaynahum bisahar. Wajua shida wakati mwingine mtu akiona neno limefanana na Kiswahili akalitafsiri vile anavyotaka yeye. Na hii anikumbusha yule aliyesema wa gharabibu sud, na kunguru weusi. Sallallahu alaihi wasallam. Sahar ni wakati wa karibu na alfajiri. Ni'matan min indina kadhalika najzi man shakara. Kwa neema inayotoka kwetu hivyo ndivyo tunavyomlipa anayeshukuru. Walaqad andharahum batashatana fatamaraw bin-nudhur, na hakika yeye aliwaonya adhabu yetu, lakini wao waliyatilia shaka hayo maonyo. Walikuwa na shaka, tufanya nini? Hakuna lolote. Kama leo hivi ukizungumza kuwa kuna adhabu ya Allah, hakuna lolote, sababu waona kuwa Allah yumli lahum, awapa muda pamoja na maasi wanayofanya. Tuweza kusema kuwa leo kuna watu waifanye hii dhambi kuwashinda kaumu Lut. Leo watu wafanye hii dhambi ya amali ya qaumi Lut kuwashinda kaumu Lut, yani leo wamepita mipaka, lakini wakaghurika na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwapa muda mpaka wakaona adhabu haiwezi kuwashukia. Wakizungumziwa wana kama ni kitu khayali, hakiwezi. Hivi ndivyo walivyokuwa kaumu Lut, walitilia shaka yale maonyo anawapa Allah. Asema walaqad rawaduhu an dhayfihi, na hapa ndio tupaanza hapa. Walaqad rawaduhu an dhayfihi, na walimtaka awape wageni wake. Na sisi tulifikia hapa, wagota mlango kwa nguvu kuwa watoe hao wageni wako. Allah asema fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur, Tukayapofua macho yao na tukawaambia onjeni basi adhabu na maonyo yangu. Kwa adhabu ya kwanza walioadhibiwa nayo kaumu Lut ni kuwa walipofushwa macho yao, walifanywa vipofu. Hii ni adhabu ya kwanza. Allah asema walaqad sabbahahum bukratan adhabun mustaqir, na iliwafikia wakati wa asubuhi adhabu yangu ya kuendelea. Fadhuqu adhabi wa nudhur, basi onjeni adhabu na maonyo yangu. Tulitaja katika kikao kilichopita kuwa pamoja na kuwa kaumu Lut walipowaona wale wageni ambao ni malaika walidhania ni vijana wamekuja. Kwa hiyo wakamtaka Lut awape wale wageni, awatoe. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza namna ilivyokuwa ile hali asema wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, wakamjia kaumu yake mbio mbio, yuhra'una ilayhi, yani hao watu walikuwa mbio sana katika kufanya maasi, kwa wakaja mbio. Allah asema wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya haya walikuwa wakitenda maovu huko nyuma. Tulitaja maovu yao walikuwa wakiyafanya. Qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Yeye akasema, enyi watu wangu, hawa binti zangu ndio wametakasika zaidi kwenu. Na hii tumeeleza makusudia nini. Basi mcheni Allah wala msinifedheheshe mbele ya wageni wangu. Kuna fedheha kama hii? Mtu ajiwa na wageni nyumbani, waja watu wataka kuwashika wale wageni wawafanyie kitendo cha uchafu wakati wako chini yako wewe, wamekuja kwako kama wageni. Kuna fedheha kama hii? Fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid, hamna hata mtu mmoja miongoni mwenu aliyeongoka basi akawaambia wenzake wachaneni naye, mmoja tu. Na tulitaja kuwa kaumu Lut wote walikuwa waovu, hakuna hata mmoja aliyemkubali Lut alayhi salatu wasalam isipokuwa banati zake aliyowazaa basi. Hata mkewe pia akamkufuru Lut alayhi salatu wasalam. Na hii ndio khiana aliyomfanyia mume wake ya kufuru. Wakamjibu jamaa zake na kumwambia, qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. So, bila shaka umekushajua hatuna haki juu ya binti zako na unajua tunayoyataka. Wewe wajua sisi tunataka nini? Tuletee mambo ya kuoa hapa. Wewe wajua sisi tunataka nini? Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, sema laiti ningelikuwa na nguvu juu yenu au nategemea kwenye nguzo yenye nguvu, namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote tulitaja kuwa yalikuwa yakijiri na wale malaika wamekaa watizama tu, hawafanyi kitu wala wasiwasi hawana. Kuna nini fujo nini, wao wamekaa tu, wageni wamekaa chini tu, hata habari hawana. Lut alayhi salatu wassalam aminyana nao pale kwenye mlango, jamaa muangalia tu, wasikia wasema nini wale, toa toa, taka tutoke sio? Haya, lamma hawalu kasra albab, walipojaribu kuvunja ule mlango wa dukhul alayhi, kharaja ilayhim Jibril salawatullahi wasalamu alayhi. Lut kaa kando, takuvunja mlango awacha, kawafungulia haswa, katoka. Fadharaba wujuhahum bitarafi janahihi, kisha akapiga nyuso zao kwa kibavu tu cha mbawa yake hivi. Fatamasa a'yunahum, Wote waliokuwa pale wakawa vipofu wote kwa mara moja tu. Ndio ile aya fatamasna a'yunahum. Kwa jambo la kwanza mwanzo walitiwa upofu, hii ni adhabu ndiyo yaanza. Kawapiga kwa ubao wake wakawa vipofu wote. Fasaru yatadafaun. Sasa ushakuwa kipofu hapo, kuna kuona tena? Ndio mara ya kwanza za kujua ikiwa mtu anaishi na ule upofu, alhamdulillah ni kama yuwaona. Hataweza peleka gari akakwambia kata, nenda moja kwa moja, kata huku, ama mjasikia hiyo? Yajua mfika wapi hapa, sasa kata hivi, nenda kiasi fulani, ajua kama yuwaona. Lakini ile siku ya kwanza sasa, ile siku ya kwanza bado hajazoea, jamaa wakaanza kusukumana, hakuna mtu yuona mbele, wagotana gotana, wagongana na kuta kule nje, kwenda hawajui, la yadruna aina yadhhabun, hawajui hata wanakoelekea. Thumma raja'u ila buyutihim, wakarudi wakiwa hali gani ya upofu, kapata majumba yao, karudi katika hali ya upofu. Sasa ikiwa mmepatwa na janga kama hili, si tayari ishaonyesha kuwa kuna nini, kuna hatari pale ya tukabili. Lakini kule waliko saru yuhaddiduna Lutan alayhi salatu wassalam, wakawa wamtishia Lut alayhi salatu wassalam, natika ghadan, ngoja kesho wewe utatutambua, tutakuja kesho, sasa ni usiku, unaona sio tuoni vizuri. Ati jamaa bado wafanya nini? Wamtishia Lut alayhi salatu wassalam, tena baada ya kuliona hili jambo ambalo ni kubwa kwa wao kuliona. Lut alayhi salam alipoona lile jambo, moyo wake ukapata nini? Utulivu, pata tumainani wa hao waliokumbe. Mimi nilikuwa na wasiwasi, naona ni watu, hali ndio basi, haiwezekani watu kukaribiwa, hawa si wageni wa kawaida. Qalat lahu almalaika, kisha malaika wakamwambia Lut alayhi salatu wassalam, faasri bi ahlika biqit'in min al-layli ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. قالوا يا لوط، kaambia ewe Lut, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk, sisi ni wajumbe wa Mola wako, hawa hawatakufikia na vitisho vyao hawezi kufanya kitu. Faasri bi ahlika biqit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, na wewe ondoka pamoja na watu wako usiku ungalipo, sasa hivi usiku ondoka, ondoka katika huu mji, wala yeyote asitizame nyuma, msiangalie nyuma, nendeni huko, msiangalie nyuma, yale mambo yatakayofanyika huku huwezi kuyaona, wewe nenda tu huko, nenda zako, isipokuwa mkeo, achana naye hapa. Mke wako muache hapo, usimwamshe, acha hapa, nenda zako. Innahu musibuha ma asabahum, kwani yeye utamfikia msiba utakaowafikia hao jamaa, na mkeo pia yumo. Inna maw'idahum as-subh, hakika miadi yao ni asubuhi. Alaysa as-subhu biqarib, asubuhi si karibu, si sasa hivi asubuhi, na haraka gani? Asubuhi itafika. Na hapa malaika walipomwambia Lut alaysa as-subhu biqarib, dhukira anna Lutan salawatullahi wasalamu alayhi baada hadhihi al-mihna ash-shadida, huu mtihani mkubwa ulipompata, malaika walimwambia faasri bi ahlika biqit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh, hawa miadi yao ya kuadhibiwa ni asubuhi. Qala lahum Lut fal'an, hawa watakasasa mwachelewa asubuhi, Hawa angamizeni sasa. Wamemfika hapa, wamemfika mpaka juu. Hawa sasa wakamwambia alaysa as-subhu biqarib, usifanye haraka, asubuhi si iko karibu tu. Kwa nini? Lianna al-amra laysa biyadi al-malaika, sababu jambo haliko katika mikono ya wale malaika. Fahum rusul wal amru lillah subhanahu wa ta'ala, wao wametumwa tu, lakini amri ni ya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, min qablu wa min ba'd. Yeye ndiyo amechagua wakati ule. Kwa sisi hatuwezi kukhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma jaa amruna, ay ba'da an kharaja Lut wa kharaja ma'ahu ahluhu wa hunna banatuhu, alipotoka Lut katika mji wa Sodoma, yeye na banati zake kutoka usiku. Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, basi ilipofika amri yetu tuliigeuza ardhi juu chini. Wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud, na tukawateremshia mvua ya changarawe za udongo mgumu uliokamatana na moto wa motoni. Kwa hivyo kuna adhabu hapa ya kwanza ya kufanywa vipofu, ya pili ardhi kunyanyuliwa na kupenduliwa, na ya tatu kuteremshiwa changarawe za moto. Kila mmoja ana kijiwe chake special kitamtandika kutoka motoni. Musawwamatan inda rabbik, zilizotiwa alama kwa Mola wako, kila mmoja ana yake. Ala kulli hajarin, kutaja wanaovyoni, ism rajul minhum, kila kijiwe kina jina la yule mtu ambaye kile kijiwe kitateremka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama hiya min adh-dhalimin biba'id, na haya hayako mbali na wenye kudhulumu wengineo. Msifikirie ni hawa tu tumewaangamiza. Mkija mkifanya kitendo kama hiki, mujue pia nyinyi kama kilichowapata hawa kitawapateni nyinyi, na wala msighurike na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kukuwapa muda na muhula. Adhabu ikija ikiteremka ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kuizuia. Lakini kitu kimoja muhimu mfahamu, Allah subhanahu wa ta'ala inapokuja amri yake ya adhabu asema anjaina alladhina yanhauna 'anis su, Allah huwaokoa wale waliokuwa wakikataza ule uovu, atawaokoa tu. Kama vile ukiangalia Qasasul Anbiya utakuta katika kila kisa Allah kafanya nini? Kawaokoa kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala. Kwa salama yako wewe ni uwaonye watu dhidi ya maovu yanayofanyika ili usalimike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Sasa kuna baadhi ya watu kule kukataza ule munkar hawakutaki, kwa sababu kuna baadhi ya watu watakasirika, kuna wengine watasema hivi, kuna wengine watasema vile, kwa hiyo jaribu. Na kuna wengine watakawaonekane kuwa wao ni watu wa kati na kati, na usi kati na kati huu. Huu ni kuonyesha kuwa fitra yako pia imebadilika, kichwa chini maguu juu. Na hili maal asaf utalipata kwa baadhi ya wanasiasa. Mtu aweza kuulizwa kuwa wasemaje kuhusu hao watu wanaofanya jambo fulani ya amali ya qaumi Lut, hawa wana haki zao, wana haki gani? Wana haki gani? Hawa watu wana haki gani? Bali yale madhara yamepatikana mengi sana, na leo kumeenea sana hili jambo. Al-laila tushbihu al-bariha, huu usiku wafanana na ule wa jana. Bali tuweza kusema intashara hadha al-fi'l al'an akthar, Ili jambo leo limeenea zaidi katika mujtamaat, mpaka baadhi ya nchi wakatengeneza kanuni haswa za kuwahifadhi watu hao, kanuni haswa za kuwahifadhi watu kama hao, bali yafika idadi mamilioni ya watu. Bali leo katika mashule ya nchi kubwa kubwa za kimagharibi hili jambo lasomeshwa, bali huna haki wewe mzazi kule nyumbani kumwambia mtoto wako kuwa hiki kitendo ni kiovu. Muache mtoto wako achague mwenyewe anavyotaka. Yani mambo ya ajabu sana yafanyika katika ulimwengu, na ukiangalia makini utakuta kuwa kufara wako nyuma na haya mambo, wayasukuma kwa lazima, mpaka katika nchi ambazo hazitaki mambo haya huweza kuwekewa na nini na vikwazo na nini, lazima wakubali. Kubali. Anifurahishe yule rais wa Chechnya na yake alionayo. Aulizwa, kuna nini moja, program moja fanywa interview, aulizwa, nasikia hapa wale wanaofanya kitendo hiki kichafu wale nyinyi mwawaua. Asema nenda kawatafute, ukiwapata hapo pia wewe wachukue, hakuna nchi yetu watu wao. Na sijui labda wao wao kweli na ndio haki yao yani, na kiongozi anasema nenda kawatafute, na ukiwapata wachukue uende nao kwenu, hatuwataki hapa. Hapa hakuna mambo haya, tukuleta mambo haya hapa hakuna. Wazi wazi peupe, sogopa nini? Wazi wazi, sisi hatuna mambo hayo kabisa. Katika ihsaiyat wanazozipiga hawa jamaa, ukiziangalia hata katika mitandao utaziona, ni kuwa asilimia wasema zaidi ya 60 ya wale wanaopatwa na maradhi ya ukimwi ni wale wanaofanya kitendo cha kaumu Lut. Zaidi ya asilimia 60 duniani ya wale watu wanaopatwa na maradhi ya ukimwi AIDS ni hao wanaofanya kile kitendo cha kaumu Lut. Na maradhi mengine sasa, mbali ya maradhi ya ukimwi, maradhi mengine ya kijinsia haya pia zaidi ya asilimia 60 wanaoyapata ni wao, kwa sababu waingia mahali si pahali pake, uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala hakumuumba mwanadamu kuwa vile, akawa mtu yuwafanye kitendo kichafu kama hiki, na mtihani wote huo unaopata. Na kufa kwao wengi katika wale walioingilia katika mambo kama haya hawapiti zaidi ya miaka, yani wasema 25 30 hapo hufa. Sapatwa na maradhi, shapatwa na maradhi, basi wewe mpe miaka kadhaa hivi, mara ghafla wasikia amefariki. Na ikiwa kuna yule ambaye amepewa umri mrefu basi ni mmoja mmoja tu, lakini wengi wasema wengi wafa katika umri wa miaka 25 30 pale, sababu haya maradhi wanaoyapata. Na ukija katika upande wa kuoana na kuishi mwanamume kwa mwanamume, wasema imepita idadi yao milioni 3 leo katika ulimwengu, wengi hao. Na'udhu billahi minal munkarat. Na hii ni intikasa fitria bila shaka, watu wamegeuka katika ile fitra ambayo amewaumbia Allah subhanahu wa ta'ala, katika kitendo ambacho wanyama hawawezi kukifanya. Wanyama hawawezi kukifanya. Tizama, usimuone mbuzi wa kiume ampanda mbuzi wa kiume, hawezi kumuingilia, yuwapanda tu, lakini hawezi kumuingilia, hawezi, hakuumbwa hivyo. Hata akimpanda usiseme mbona hawa mbuzi tuwaona hapa siku ya Eid wakiwa wengi wapandana waume kwa waume. Wale yuwapanda tu, lakini hawezi kumuingilia. Hakuna mnyama afanye kitendo hiki. Sijui kama umjua mnyama yote afanye kitendo hiki. Wengine wasema punda na nguruwe peke yake ndio waweza kufanya, lakini pia nina shaka hata upunda na nguruwe pia hawafanyi.
Hawezi kufanya kitu. Leo aja binadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa akili bwana na fahamu, aja kufanya kitendo kichafu kama hiki ambacho ni sababu ya umma kuangamizwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa ardhi ya Sodoma ikageuzwa juu chini. Wanaovyuoni wataja anna Jibril alayhi salatu wassalam rafa'a alqaryata kullaha, alikinyanyua kile kijiji au ule mji wote akautoa katika ardhi, akaunyanyua kwa ubawa wake, hatta balagha biha as-samaa ad-dunya, akainua ile ardhi mpaka ikafika katika mbingu ya kwanza juu. Hii mbingu mnaoiona ya kwanza si mawingu, mbingu ni mbali huko, mbali sana. Ni mtu anaona sayansi wazungumza kila kitu, lakini pale hawafiki. Hadi mwezi sijui mawingu sijui kule, hawajui kuna nini, hawafiki kule. Kaa hapa wewe urushe sijui kitu gani hicho kitachomeka huko juu, hakifiki. Ni mbali sana huko, msione tu ni mbali sana. Iko hadithi ile lakini haikuthubutu kuwa ni miaka 500 kwenda hivyo, kwenda miaka 500. Alhadith ghair thabit, isipokuwa ni mbali, kikweli ni mbali. Wasami'a ahlu as-samaa'i ad-dunya nibaha al-kilab wa siyaha ad-diyaka, mpaka wale malaika wa mbingu ya kwanza wakawa wasikia majogoo ya wika na mbwa walia. Thumma qalabaha, kisha Jibril akageuza ile ardhi juu kule, kisha akaileta kwa nguvu. Thumma jaatha alhijara, ikawa huko yateremkiwa na mawe kutoka motoni. Allah subhanahu wa ta'ala walmu'tafikata ahwa, rafa'aha thumma ahwa biha ila al-ardhi, linyanyua ile ardhi kisha akaigeuza akairudisha hivi. Wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Kwa ikiwa wewe ni dhalim ufanye kitendo kama hiki, ujue adhabu hii haiko mbali na wewe. Si basi wewe kwisha, kama keki vile, shika hivi kisha fanya. Kumbe watu sahali tu, fujo mlano kweli kweli. Malaika mmoja tu atuma fanya hivi kisha hakuna kitu. Na wako wengine wameangamizwa na ukelele, mjua. Jibril aambiwa nenda kawapigie kelele wale. Kelele moja, saiha wahida, kuflia mbali umma mzima, saihatan wahida. Sasa nyinyi mna kelele za nini nyinyi? Ikiwa kelele moja tu ya malaika, malaika tu mapige kelele moja tu, nyinyi mwafa nyote. Unajua, sijui nikueleze mfano wake. Mwajua wale kuku wa grade wale vidogo wale vifaranga wale, ukiwafuga mahali likianguka dafu tu likapiga bamba wafa kadhaa pale. Ukienda kufanya postmortem, sababu ya kufa una moyo mpasuka ndani yake, moyo mpasuka. Sasa ule udhaifu tulionao sisi ni zaidi ya vile. Anapokwenda kupiga kelele yule malaika katika kijiji alichoambiwa aangamize, basi watakufa watu wote. Sayhatan wahida, kelele mmoja tu, wafa watu wote. Kwa ni dhaifu binadamu, lakini ana mdomo mrefu na ulimi mrefu, hakuna kama yeye. Anaweza kumwona mtu labda amepata cheo, amepata nini, ana uwezo, ni rais pengine, ama ni mfalme ama nini, basi anapozungumza na kibri kama alivyokuwa akizungumza Firaun kwa kibri, hakuna kama yeye. Kibr, mutakabbir, yastakbir ala nnas. Lakini kumbe kuangamizwa kwake ni sahali sana. Yani lau kama angelikuwa yuwajua nafsi yake iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, mara moja za kusema hakufa, ushakufa. Lakini watu hujisahau. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Binadamu tupa mipaka bwana, akijiona ametosheleka tupa mipaka shekh.
Akasahau kuwa aliye na amri yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna suala hapa ambalo nataka niligusie, hukumu ya kuita hiki kitendo kichafu liwat. So sema aliwat ikaitwa, ikanasibishwa na nani? Na Mtume Lut alayhi salatu wassalam. Na ndio utaona leo mpaka baadhi ya watu waogopa kuwaita watoto wao nani? Lut. Ili jina ambalo linatumika? Halitumiki sana. Hawawaiti watoto wao Lut. Yaani hili jina kama ambaye wanalifanya ni bovu na nini na kitendo hiki na nini. Hausiani Lut alayhi salatu wassalam na kitendo. Sasa hiki kitendo kuita liwat, ye yajuzu? Hadhihi tasmiya khata. Kuita kitendo liwat ni makosa, na ile alitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, kana yunkiru hadhihi tasmiya, na alikuwa akisema min al-khata an nusammihi liwatan, ni katika kosa kuliita ili kitendo kuwa liwat. Sawa sawa ni itwe vipi? Kama alivyosema Mtume man raaitumuhu ya'malu amala qaumi Lut, ni kitendo cha watu wa Lut, si kitendo cha Lut. Kwa utaita amal qaumi Lut, ni kitendo cha watu wa Lut, si kuita liwat tukainasibisha kwa nani? Kwa Lut alayhi salatu wassalam. Lut bari'un min dhalika, bal huwa alladhi kana yanha an hadhihi alfi'la ash-shani'a, yeye ndiye alikuwa akikataza kitendo, yuko mbali. Kwa nini anasibishiwe hili jambo na yeye alikuwa mbali nalo? Na pia katika akili tu hili jambo halikubali. Kwa mfano mtu wewe akikuita Muhammadi, yani wewe ni mfuasi wa Mtume sana, sio furahi bwana, furahi, una wasiwasi sio? Lakini mtu akiitwa Luti, unaonaje? Ya Luti, wakubali? Wengi katika watu wakataona kama ambaye anasibishwa na nini, na kile kitendo, lakini ukweli wa mambo si hivyo, si hivyo. Kwa yule ni Mtume Lut alayhi salam, na kitendo ni kitendo cha qaumu Lut, yani watu wa Lut alayhi salatu wassalam. Na ukitaka zaidi waweza kurejea Mu'jam al-Manahi al-Lafdhiyya li-Sheikh Bakr Abu Zaid afa Allahu anhu wa ghafara lahu rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala ana kitabu chaitwa Mu'jam al-Manahi al-Lafdhiyya, mujallad moja. Pale ameandika zile lafdhi ambazo za makosa watu wazitamka. Kitabu kizuri sana. Katika yale makosa ambayo watu wayafanya akataja hii kuita kile kitendo cha watu wa Lut kuwa ni liwat, na sawa sawa niseme amal qaumi Lut, ni kitendo cha watu wa Lut. Hukumu ya mtu anayefanya tendo hili ikiwa kuna serikali ya Kiislamu. Kiufupi, Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi asema wa hadhihi aljarimatu ashna' min az-zina, kitendo cha qaumi Lut ni kiovu zaidi kuliko uzinifu. لأن وطأ من لا يباح بأي صورة من الصور أشد عند الله من وطء من يباح في بعض الصور. Asema kwa sababu kukiingilia kile ambacho si mubah katika sura yoyote ile ni uovu zaidi mbele ya Allah kuliko kukiingilia kile ambacho kuna sura fulani ya juzu. Kwa mfano kitendo cha zina, lau kama mtu ataingia katika ndoa sahihi itakuwa haitwi zina, itakuwa ni halali, maana ameingia katika ndoa sahihi. Tufahamiana. Kwa ikiwa ataifanya kwenye haram, lakini kuna sura fulani ambayo huwa nini? Halali, ikiwa kutaingia katika ndoa sahihi. Lakini hili tendo la kaumu Lut haliwi halali hata siku moja, hata kwa mkeo pia si halali. Wacha kwa mwanamume, kwa mwanamke pia hili tendo si halali. Kwa ikawa dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko zina, pamoja na kuwa haya yote mawili ni katika madhambi makubwa, min kabair dhunub, isipokuwa katika kupima lipi mkubwa zaidi. Sema Kitendo cha qaumu Lut ni kikubwa zaidi kuliko azina. Hukumu yake nini? Hukumu yake ni alqatl. Anayefanya kitendo kama hiki, ikiwa kuna serikali ya Kiislamu, si mimi na wewe taratibuni ulete balaa katika mujtamaa, serikali ndiyo yasimamia jambo hili. Kwa ikiwa kuna serikali ya Kiislamu, basi hukumu yake ni nini? Ni kuuawa. Lakini atauawa kwa njia gani? Hapa ndio kakhtalifiana wanaovyuoni, bali baina sahaba wengine wakasema awekwe katika jengo refu kabisa au sehemu ndefu kabisa, kama vile walivyofanywa kaumu Lut walipoangamizwa, kisha atupwe, kisha chini kule watu wamsubiri na mawe, kama vile wale walivyoteremshwa mawe. Akikita tu ateremshiwa mawe, kama hajafa basi yamalizwa, na kama ashakufa basi khalas ashakufa. Kinamna hii. Almuhim, hukumu yake ni kuwa anayefanya kitendo kama hiki, vile itakavyokuwa njia, ni kuwa hukumu yake ni kuuawa. Anayefanya amali ya qaumi Lut anauawa. Kuna mazingatio makubwa katika kisa cha Lut alayhi salatu wassalam, na baadhi yake tumetaja wakati tulipokuwa tumzungumzia, na leo biidhnillah taala ndio tutamalizia kumzungumzia Lut alayhi salatu wassalam. Tukija tena tutaanza kumzungumzia Shuaib alayhi salatu wassalam, qissatu Shuaib wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tumzungumzia insha Allah taala. Wale ikhwan ambao uliza basi Musa atafika lini? Bado Musa wakati wake, sababu yeye hakutumilizwa kabla ya Shuaib. Twenda mbele, baada ya Shuaib kuna Ayub, kuna kina Daud, Suleiman, hao katika mitume Bani Israili. Musa ni yeye, kisha Isa ndio anakuja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baina ya Musa na Isa wako manabii waliotumilizwa. Tuzungumzia wale ambao wametajwa katika Qur'an na kuelezwa visa vyao. Kwa tukishamzungumzia Musa twenda kwa Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulizungumza sera hapa zaidi ya vikao 100, alhamdulillah tukamaliza. Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo inshallah kwa ule utaratibu wa namna alivyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.